Saa we Nandi.
Huyo ni Kajala Frida. Unajua wote ni nini?
Kajala ni?
Kajala alikuwa manzi ya Harmonize.
Oh, okay.
Kuna katoi kanaitwa pia Kajala, walikuwa na date ya moja.
Kiwa na kuangalia tu yani.
Eh? You guys, sasa si unajua siku hizi sina mtu wa kuongea naye, sina bibi. Sasa niko tu Instagram na follow tu udaku za Harmonize.
Kile si understand ni usikie hii mother anaitwa Kajala.
Eh? Eh. Hmm? Mm. Mm.
Nasikia raia iko like akona mtu anaitwa Kajala.
Mm.
Of course they have to I'm assuming they have to share a name. I don't know what the Kajala whatever is, but dude man, are you okay you guy?
Eh.
You guy unajua na wafu, si nimekwambia?
Yeah.
Eh, kwa bedroom tu unaangalia tu. Unajua sasa nyinyi ni married dudes.
Yeah.
Mm. Eh, saa mimi unajua naweza watch tu.
Oh, so kadekia Kajalala.
Because unajua
Yeah. Sikia raia. Una check out photo za Kajala kabla kadekia Kajalala.
hey, you guy nini?
Yeah, yeah.
Ukienda kwa Insta yangu you guy, nimetumia Nandy mamoto kutuma jo.
Eh. Juu unajua aliingia hapo na
Yeah.
Mm.
hizo story.
Mm.
Yeah, gani?
Ati umecheki vile Nandy amefura. Aliingia tu hivyo the first thing hata after salamu.
You guy. Nandy jo.
Nandy amefura.
Ameongeza weight design nyingine si ya kawaida.
Eh. Yeah.
Kuza ufanyaga
Mm.
Jota akanitolea simu.
inatandikaga madem.
Ukitaka kujua mimi ni fan wa Nandy. Hebu angalia story yake namba ngapi hapa kwa Instagram. You guys the first thing.
Yeah.
Ati ulala na Nandy you guys.
Yeah.
Ati niambie, ati the last photo ya Nandy ati nika deo.
Eh, mm.
Hii ingine alikuwa na umisho sijui nini kwa kitchen table.
Mm.
You guy
Hey!
Mm.
basi kila naweza kuambia ni aende utafute, I don't know vile itaitwa nini,
Eh.
Eh.
but inaitwa, maybe inaitwa mkanda wa ngono wa Nandy.
Mm. Mm.
Yeah, utamwona hapo jo na hiyo raha yake Billnass. Haikuwa ngono ngono, lakini jo vile ilikuwa inamkosea heshima jo, imeingiza tu mkono kwa ngodha jo, inamsqueeze sasa zingine za
Mm. Mm. Eish.
Eh.
Hiyo nayo sasa hiyo acha tu nibaki tu pure jo kwa mind jo.
like this is mine you guy.
Hiyo sitaki kuona jo.
Yeah, jo hiyo si
Hiyo itani affect jo mbaya jo.
yeah.
Hiyo itani affect mbaya. Sitakuwa naona Nandy vile mnamuonaga.
Yeah.
Eh, unajua amekondesha raia za Kenya.
Yeah, najua. Oh, yeah, waga kama nini. Yeah. Yeah.
Nini young dude na nini?
Na by raia za Kenya ni yeye.
Yeah.
Eh, baya raia za Kenya ni sisi.
Si wewe.
Unajua ndakuwa hapo akikuja show, ndakuwa hapo 40 year old jo you guy niko hapo mbele you guy.
Yeah.
Eh, si unajua zile raia hapo mbele kama ndema na perform.
Mm.
Unajaribu kuguza hata kama ni magoti you guy.
Okay.
Yuga kuna raia inaitwa Billnass inaweza pita na wewe jo.
Eh.
Hiyo ni wagahazi.
Mm.
Na waga naipenda, nikawaga inampatia kende si kende jo. You guys. So hautaki kusikia hiyo story. Lakini kama raia umpatiaga kende si kende, cause yeye
Sawa tu.
Mm.
mwenyewe as an artist yuko much bigger than Omse, but yeye waga na Omse. So the only reason pale ni kende jo.
Mm.
Yeah. Cause unajua ule dem anaweza pata mtu yoyote.
Oh, si do, si ndo?
Yeah, anaweza pata mse yoyote ule dem. Hata walikuwa na festival yake you guys, ilikuwa the Nandy Festival a few years back. Na ilikuwa inajaa kujaa. Ukitaka kujua vile ball haribiaga madem.
Mm.
Because after I get ball nika career
Yeah.
Ka, eh, ka.
ikaenda nini.
Mm.
Yeah. So saizi akikam lazima saa ajireintroduce, alafu sasa aanze tena ku hiyo ndege aanze ku
Mm. Juu watu tulikuwa tushabonga tukasema maybe ni hizo, maybe hizo madawa hutumia, kuna zenye ziwafurisha. It's either achague hizo dawa ama achague kondiko, na kondiko kuja na condition ira yaita Bill Nuts ama Bill Nuts
Yeah, yeah. Ama kavu kavu. Yeah.
anataka kumwaga ndani. Unajua, saa hizi ira ya kupull out juu, so unajua lazima amue matembe.
Lakini huu msee lazima aangalie dem tayari ushashinda, dem ni wako tayari, ashakupatia mtoi, da pull out jo, sianza kunini
Eh. Pull out.
Eh, inafaa muachie.
hapo. Cause asipotafuta pesa, ile pesa itaisha.
Yeah. Mm.
Unajua pesa huisha, cause niko sure as much as, cause I try to imagine kuna time alikuwa na release like a new song every month.
Pesa huisha. Mm.
Saizi haja release a new song I think for close to a year, si ndio?
Eh, amekawia you guy.
Inamaanisha do ingi vile kwa inaingia, haperform vile alikuwa na perform.
Mm.
Nini nini, na yeye ndio the main breadwinner.
Mm.
Cause hii raya pia of course inatengenezaga do.
So bila toka toke do ingie.
Hey, lazima bill atoke toke. Ndio bill zilipwe you guy.
Oh, ndio, ah, okay.
Yeah, ndio. Otherwise kuna shida hapo. So of course pia story ingine hii raya haija kupatia jo, ikikam to story na Kajala jo.
Yeah.
So kuna huyo ni mother ni Frida Kajala, si ndio?
Mm.
Alafu mtoi ni Paula Kajala. So kuna time jo ira ya moja pia inaitwa Harmonize jo. Ilikuwa inataka ikue katikati hawa wawili hakuna ule sijala.
Eh.
Kwa try kukula kuku na kifaranga jo. Unajua hivyo?
Ah, mi sijui hivyo lakini najua kuna time walikuwa hadi try moja. Sijui kama ni Harmonize.
Alikuwa na ondoa madhake. So ile time alikuwa na ondoa madhake, kuna siku jua ashatuma sehemu za uchi jo kwa kamtoi pia jo.
Eish.
Kei kukula kuku na kifaranga.
Ish.
You get mimi sitadanganyana. Like we come to scam of this earth, you get. I've been scam, you get. Unajua kunka ile line ya nani? Line ya rapper kwa Viral the Virus.
Uh-huh.
Sijui I'm so what nini I can in it from two sisters. Mimi najua pussy from two sisters.
I can get pussy from two.
Yeah. Kuna sister wawili nilikuwa naondoa, unakumbuka?
Yeah. Rear naked choke.
Yeah.
Niyo ngoma, yeah.
Yeah, but unakumbuka kuna two sister tu ile nilikuwa naondoa, lakini hawakuwa wanajua.
Yeah.
I was very good.
Ah.
They never knew. You get it. So mimi as a scam hivyo bado niko zile za hii ni mbaya bwana, huwezi kula kuku na kifaranga bwana, unakula kuku na mayai. Hiyo ni mimi.
Eh.
And I'm scam.
Eh.
Hira inaitwa Harmonize jo. Utatrayaje kukatia madha na mtoi wake?
Hiyo raya inanikaliaga vile tu yani yeuka. Waja kuna vile raya uka. Inanikaliaga hakuna kitu yezi du.
Creepy dude. Yeah.
Inanikaliaga tu yani raya ingine yenye unaweza ipata tu imeshikilia tu bata.
Mm.
Niko tu kwambia yani maisha vile inanipeleka mie.
Tulia. Wacha kukula bata ni kufanya nini?
Eh?
TZ ukisikia tunakula bata, kujienjoy ama kuenjoy life.
Mm. Oh, okay.
So yeah, kama anakula bata, wacha
Mm.
Eh.
kule bata you guy.
Mm.
So
Kula bata kwa wingi, eh?
Eh?
yeah, but tukistick na TZ, wacha tuende mpaka side za kuna vile Diamond na nini Alikiba waliamua kuletana juu, eh?
Okay. Mm. Mm.
And kwa hizi raya mbili, we ni team Diamond ama team Alikiba? If you had to choose.
Mi nilikuwa team Alikiba back in the days when he was active, but sahii lazima mi am a Simba dude.
Yeah. Simba dude.
Yeah.
Okay. You guy, Simba ama Alikiba?
Ami waga unajua mi natambua Diamond you guy.
Mm. Hata akisema Akiba iozi, you guy.
Yeah.
Mi natambua Diamond you guy. Sababu video zake zinakuga mbaya. Unajua Diamond ngoma zake mob nikizisikiza. Hata hii mpya inaitwa Yatakwisha ama inaitwaje?
Yatapita.
Yatapita.
Yatapita man, yatakwisha. Okay.
Yatapita.
Yeah.
Mm.
Anatargetigi dude zile. Unajua zile dude zenye. Yaani hiyo message yake ni zile za sina kitu madam but nielewe.
Aliacha mtaani ile duda, zile duda aliacha mtaani. Yeah.
So hiyo message na resonate nayo you guy.
Yeah.
Because nimekwambia back in them days, ilikuwa najaribu tu kusalimia dem hata majibu sipati.
Mm.
As in kama 60% hawakuwa wanajibu.
Hata kiss na hug upati.
So mwenye una get una hata lazima umuelezee tu unafanya mjengo lakini hata yatakuisha, yatapita.
Mm. Mm.
Unajua love kama hizo, love za msoto inakuanga everyday ni kureassure dem, si kumkatia,
Eh.
Yeah.
ni kumreassure tomorrow will be better.
Half the good thing is tomorrow never comes.
Yeah.
You guy lazima kama mnaishi Githare lazima uambie wife, usijali kesho mambo itakuwa salama.
Eh. Mm. Mm.
Na yeye pia anategea hiyo design.
Yeah.
Mm.
So that's why napenda Diamond because ngoma zake mob ni hivyo.
Mm.
Yeah. Alafu najua ile mtu tolega wife ni kesho itakuwa sawa juu Mungu halali.
Yeah.
You guy, Mungu wa ghetto waga amesnooze. Mungu wa ghetto.
Amekanga ile no disturbance.
Yeah. Mungu wa ghetto waga na disrespect alarm.
No disturbance.
Yeah, alarm ikikuja ni
Na
Alafu dude za ghetto bado waga zina disrespect bado Mungu.
taka.
yeah.
Zikileta na juu. Unasikia unafikiria sisi tunaombaga Mungu gani?
Mm.
So every dude waga ina believe ule Mungu anaomba ndio the mighty.
Yeah, ndio nini. Yeah, so sa since nyi wawili wote mmeenda na nini na Diamond, mi wacha saa nichukue Alikiba jo. Yeah.
Ile Akiba ilioza.
Na mkiniuliza, you guy, mkiniuliza reason sina, you guy. Lakini hakuna vile si wote tunaweza kuwa team Diamond, you guy.
Eh.
Lazima moja wetu nini. But so walikuwa wanaleta na juu, wanaambia na juu ya talent. So according to Alikiba, Diamond hana talent. So you guy, I think hii story tulibonga tukiwa na DNA, Ian.
Yeah.
Lakini hatujasikia opinion ya this romantic dude, you guy.
Ah, Bwana Nandi.
Yeah, Bwana Nandi.
Bill Nass.
Ah, mi jo.
Bill Nass the second.
Yeah.
Mi na Diamond na Mtamo nimefuatilia mpaka hizo stori za kina Zari nini nini. Hakuna hata moja sijafuatilia. Hata Sepetu.
You'd like to be where he's been.
Hey, you guy jo. Hey. Kupale Diamond ako na talanta. Alikiba atulie. Hiyo raia hutoa mziki.
Yeah.
Inatoaga mziki mob. Inakuga na video mpya after like every 3 months. Ako na
Ukitaka kujua wenyewe Diamond ameishi maisha mzuri. Yuko na baby mama mmoja, ulikuwa na 5 kids na bado most of us hatuwezi mind kuwa the sixth dude.
The sixth kid.
Umeingia pale jo, zi wewe ndio unatengeneza the sixth one. Umeingia pale jo, alafu shauri vile hizo raya za Zari waga big.
Eh.
Kupata pale jo umeng'ara ka boxer kako umetoka kuondoa madhao. Unasetiwa ngoto, machaga ujinga huko.
Eh.
It's your mother.
Ay, eh.
Your mother has that effect on men. You guys any disrespect.
Taka wazalishe tu.
Eh? Aya.
Na kikitize nitamzarisha.
Yeah, utamzalisha.
Eh.
Yeah, jo, so ule demo wa nini. So hizo raha zilikuwa zinaletana juu. So kilinifurahisha ni vile Diamond pia aliretaliate jo. Yeah, ulicheki vile aliambia Alikiba jo.
Eh, nilicheki, nilisoma kwa stories. Ambia na pia yeye aliamua kumchongoa. Ambia sikiza we mzee Kiba. Eh, we si vocalist. Wacha kudanganya Watanganyika, muungano wa Tanzania. We si vocalist. We ni mbanapua.
Yeah.
Ndio hizi ni gani tena? Wabana pua wewe.
Okay, kubana pua ni kufanya nini?
Eh?
Kubana pua ni
Si kuimba na sauti ndogo.
Mm.
Eh, kufinya sauti.
Oh, okay.
Oh.
You go shaibana pua hiki.
You guy ni shaba na pua.
Eh.
Eh, nikiomba haga.